Na mtu fulani asikupandishe basi, oh. Kuoa si mchezo. Unataka Mungu. Mwenzi wa kweli anatoka kwa Mungu. Alafu ukikaa vizuri, Biblia inasema nitakupa anayefanana na wewe. Lakini kama uko kwa hasara hasara, tarajia anayefanana na wewe kwa hasara hasara. Lakini kama umejiheshimu, mtumishi wa Mungu, muombaji mzuri, hasumbuki na mambo mengi. No, anaomba, anafunga, anasoma neno, ni mtiifu. Hata kwa kiongozi wake ni mtiifu, anamsikiliza. Mungu hataacha kumbariki kwa baraka zake. Mungu hataacha kukuinua. Kwa sababu gani? Wewe umejifunza. Kuna vijana wengi ambao pia hawakupata ulezi, lakini na si rahisi kuwalea, wagumu, lakini wao watapata hasara na mwisho wao watakuja kuwa mbaya kabisa. Siku moja nikupe ushuhuda mfupi ili nimalize. Kijana mmoja alikuwa anasafiri na treni, lakini pia alikuwa na dada mmoja karibu naye. Sio kijana anahangaikia yule dada sana, lakini kwa bahati nzuri yule dada ni dada wa Bwana. Nikisema dada wa Bwana, aliyeokoka na aliyejazwa Roho. Yeye hana haja ya kuhangaikia na mtu yeyote, yeye ni Yesu. Na kama kitu kinatokea kitokee tu kwa sababu Yesu amekubali, si kwamba anakihangaikia na kukisumbukia. Yule kijana akaona hangaika hangaika, ana saa yake kama yangu mnayoona hapa, na kupandisha shati na kufanya fanya hivi, mambo ya mwili. Mambo ya mwili haya. Anahangaika pale, dada yule bwana ana ugonjwa gani? Anaanza kuisikia, akasema huyu nitamtibu sasa hivi. Akasema dada, nakupenda. Akamwambia nashukuru sana kwamba unanipenda, lakini kuna aliyetangulia kunipenda. Kwa hiyo unipende tu, lakini kuna aliyetangulia. Akasema, akashika, kuna aliyenishinda. Kama yupo, kama unataka nikumtambue kwa sababu utamfahamu. Kama nani? Akaniambia Yesu Kristo alishawahi kunipenda. Hakika. Unajua dada anayejua kwamba anapendwa na Yesu, anapendwa na Yesu, atajifunza kwa Yesu, atasimama kwa Yesu, atajitunza kwa Yesu. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema nini? Upendo haukosi kuwa na adabu. Yaani kuna upendo wa kweli. Wewe msichana sio kwa kuona unamwekea mkono hivi, si unapenda umekosa adabu?
Kabisa.
Hayo ni rahisi. Na yeye anafurahi. Hebu chukua nyaya mbili za umeme kutanisha, kama si shoti kubwa inakuja kutokea pale. Lazima adabu katika Kristo iwepo. Kuheshimiana kwa hali ya juu katika Kristo kuwepo. Haleluya. Ifike mahali useme hapa sitafika, hapa mwisho ni hapa. Una stop. Kwa nini? Ndani mwako kuna vitu vya Kristo. Ndani mwako kuna nguvu za Mungu. Ndani mwako kuna hazina. Nisome neno lingine wakati nikimaliza tu hapo, kwa sababu nimepewa muda na napendaka sana kutii kuliko vitu vingine. Yohana 8, Yohana Mtakatifu 8 kifungu cha 36, kuna kitu nataka ni tuone pale. 36. Anasema hivi: basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru. Malizia. Semeni kwa nguvu. Bwana, kama Yesu amekuokoa na atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli, bali na maovu yote, bali na sheria ya dhambi, bali na mahangaiko. Uko huru katika Kristo. Uko huru kuihubiri Injili kwa kila mtu. Haleluya. Ndiyo, hii ndio tabia yake. Yuko huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru. Wewe si mtumwa tena. Hebu angalia umetoka Dar es Salaam umekuja hapa. Kweli jina la Mungu lishukuriwe sana. Ni Mungu. Sema amen. Umetenda kwa gharama yako. Naamini umekaribia kuja kawaida hapa. Unafikiri Mungu atakuacha? Mungu atalipa muda wako, gharama yako mpaka ukafika hapa.
Mungu atalipa. Mungu ana thawabu. Haiwezi kuwa bure. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaenda kuamka usingizini na kuchapa Injili. Haleluya. Na kuachana na mambo mabovu yote, mijadala yote isiyo na maana, kuachana nayo, kuchapa kazi. Kuna watu wengi wamechelewa, wengine wana matatizo, wengine wana madai, wengine wewe amka usingizini, piga hatua. Kwa sababu Yesu amekuweka huru. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Sema Yesu pekee. Ninasoma neno la mwisho katika Mwanzo 6:3. Mwanzo 6:3. Kuna mahali Mungu alifika akapata shida na sisi wanadamu. Akaona unamsaidia, wewe unamfundisha afundishiki, na mwelekeza aelekei. Kafika mahali akasikia Akasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Mungu amejitahidi sana nasi, anatusaidia, wahubiri wanasimama, anatufundisha, wanaturudisha, haturudi. Tuna tamaa zetu za asili zinatusumbua sana. Mungu akasema sitashindana na huyu mtu tena, kwa sababu Mungu alijitahidi sana, anataka atusaidie. Lakini kumbuka, pamoja na hayo, upendo wa Mungu ni mkubwa. Amemtoa Kristo kwa ajili yetu. Bado ameendelea kutukumbuka tu, ili kwa njia ya kumwamini Kristo tuwe salama, alafu tufundishike, alafu tupate mwelekeo mzuri. Haleluya! Ndio Yesu amesema maneno mengi sana. Kwa hiyo wapendwa watumishi wa Mungu, hebu jipeni moyo, hebu chocheeni karama yenu. Kila mtu achochee karama yake. Sema amina. Mtu fulani akiimba, ndugu, chochea karama yako, oh, karama yako. Karama yako ni ipi? Lazima utafakari. Kama ni maombi, karama yako. Oh, kama ni upendo, karama yako. Oh, kama ni ndoa, karama yako. Chochea. Chochea karama yako baba, kijana wangu, chochea karama yako, kwa sababu hiyo karama yako ina thawabu kubwa. Mungu hakukuita hivi hivi. Kuna wengine wako duniani wanakufa na bangi na kufa na pombe kule. Wewe Mungu amekung'oa, amekuleta hapa, iko sababu. Sijui kama uliwahi kumuuliza Mungu, Mungu uliniita kwa kusudi gani? Kama hujawahi anza leo usiku, Mungu uliniitia nini? Usikae tu. Wengine wanakaa tu kirabisha rabisha tu kwa sarasara. Akitokea dada wa sarasara mbele yako mwambie kama hujalelewa, rudi nyuma tuamini shetani. Haraka sana. Kama ni kijana anatokea mbele yako kwa sarasara nataka kuletea bala, mwambie stop. Stop. Haya, rudi nyuma hatua moja. Haya, nyuma geuka. Mwambie mbele tembea. Haleluya. Usimwambie ima kwa sababu kule jeshini kwa mbele tembea. Ya, ima. Mbele tembea, usimwache aishie. Kwa sababu gani? Anakuletea tatizo huyu. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Tunataka tufurahie harusi za vijana wetu. Wachungaji nao wasikie naam, kweli kulelea huku si bure. Kijana ametoa utukufu kwa mchungaji wake, kwa kusimama kwake, kwa utii wake, kwa upendo wake, kwa msimamo wake. Haleluya! Kwa maombi yake. Msijisumbue. Kama unataka kusumbuka, omba na kusali. Maana yake kusali, huo mtu mnyenyekevu unayejinyenyekesha sana mbele za Mungu. Haleluya! Ukishanyenyekea ukipata kibali, omba unachotaka saa hii. Kwa sababu wewe ukaenda tu ukaomba nataka kufanya, onyesha unyenyekevu kwanza kwa huyo mtu unayetaka kumuomba. Onyesha kwamba wewe kuna haja, una njaa. Wewe ndugu yangu mimi nina njaa. Unanyenyekea kabisa. Ndio maana sali kwanza, baada ya kusali omba. Nani alikwambia kwamba Mungu ajibu? Mungu anasikia na Mungu anajibu. Haleluya. Nikwambie kitu kingine. Uwezo ukatoka kule Dar es Salaam, kule Manyara, kule Kiliona kichaa.
Kwa sababu kichaa ndiye anatembea na wengine wanapigwa na magari wanakuja kurushwa huko. Wewe sio kichaa, wewe ni timamu. Kuna kusudi, kuna mpango, na lazima mpaka utoke hapa Jumapili mzee. Mzee. Lazima vitu vitokee maishani mwako kabisa kabisa, kwa sababu Mungu anao makusudi makubwa mno. Mimi nimeshaanza kuona kitu Mungu ambacho anakifanya, nimeona kabisa, nikasema hivi kweli hii huduma inakuja kufanyika hapa, ina maana kuna watu wanaomba jinsi hii. Kunao na kweli wapo, kuna watu wametaabika, wameomba wapendwa. Kwanza nawapongeza sana walioomba kwa ajili ya huduma hii. Sema amina. Nawapongeza. Napongeza na mchungaji wako pia, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Mungu, nashukuru sana kwamba mmeweza kufika na vijana. Nashukuru sana kwa sababu umekuja na vijana, lakini tunashukuru vijana wale ambao wamekuwa na moyo. Vijana wengi wanahangaika sasa kukimbia huku na kule, hawezi kuacha shughuli, hawezi kuja kwenye huduma kama hii, lakini hii ni ishara moja kubwa sana, na Mungu atakubariki na Mungu hawezi kukuacha, na Mungu aendelee kukuinua, na Mungu aendelee pia kukupa uchumi, kwa sababu wewe umeamua kumtumikia. Na ujue huyu unayemtumikia si dhalimu, hana kila kitu kwa ajili yako, anakujenga, anataka ufike mahali fulani, aone sababu ya kukuachilia baraka, mafanikio. Anasubiri sana, nataka ujengeke kwanza kiroho. Kuna mtu mmoja ukimpa 20,000 tu hata kwenye maombi atakuja, anaondoka. 20, mwingine anakuja kwa sababu hana hata senti tano, sina kitu, niacha niende tu. Wewe iko shida. Mungu anakupima, akishakuona umeshakamilika, anaachia hazina zinakuja kwako. Anaachia hazina zinakuja kwako. Kwa sababu unaweza kuwa na pesa nyingi mfukoni, unakuwa kama asiye na kitu. Sema amina. Nyingi zipo, lakini bariki mkutano huu, bariki siku hizi tatu zikawe siku za maajabu na miujiza. Pita kwa uwezo, pita kwa mamlaka, pita kwa uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba haya na ninaamini kwamba yamekuwa yetu ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Kila mmoja mahali alipo aseme amen. Nisaidie kumpa Yesu makofi.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Usijisumbue kwa mambo mengine yoyote. Tumekuja hapa kujisumbua katika nini? Katika maombi. Mungu atafanya mengi sana kwenye maisha yetu. Sema amen.